Jina ni Patrick Ongaya Nakuti kutoka Emuhaya Sub County.
His Excellency, the two are the most senior most in this county, former senior DC.
ODM, baba wetu Mzee Raila Amolo Odinga na wenzangu, hamjambo. Mimi naitwa Edward Charles Ohare. Bado tunaongoa tukitembeza ODM. ODM.
Mzee, this is the former DC Ohare. Ameshika chama vizuri na wazee. Baba, endelea. Na but baba, you face the camera. Pinduka kidogo baba. You face the camera. Yeah, kidogo. Ama waje. Pindua. Kabla hujaongea, His Excellency, huu ni chama cha ODM original. Is the senior advisor in this county. Ni mzee ambaye hata mahali kwa mangumu atapoesha moto. Naomba Mungu amwongeze siku, sababu bila yeye chama kingekuwa kimeshaporomoka sababu ya advice zake kwa sisi vijana. Yeye ni baba yangu. Honorable Mito, endelea. Baba, nasema kimaliza uimbe.
Oh. Baba anasema ati nikimaliza nitwange wimbo kidogo. ODM. ODM. Naona hapa hawako tayari. ODM. ODM. Wote ODM.
Tuko tayari.
Nashukuru baba kwa kufika hapa kuja kutuamkua. Safari imekuwa ndefu na ngumu. Tulipokutana hapa mara ya mwisho, nilisema safari hii yetu ina mawe na miteremko na mabonde na kila kitu kibovu, hata miba ukitembea inachoma. Nakumbuka sana wakati tulipokuwa katika siasa tukipigania haki katika nchi hii, tukiongozwa na shujaa wa uhuru Jaramogi Oginga Odinga, baba yake ndugu yangu Raila. Safari hiyo haikuwa rahisi. Mlikuwa hata mkifanya uchaguzi wa chama lazima rais aende aidhinishe. Rais asipoidhinisha huo uchaguzi hauna maana. Nakumbuka siku moja katika COTU tukifanya uchaguzi na rais wa wakati huo alipopelekewa majina kuidhinisha akakataa. Alikataa kwa nini? Kwa sababu watu wa kabila yake hawakuwa wamechaguliwa. Akaamuru turudie uchaguzi. Tukarudia uchaguzi tena mara ya pili. Tukachagua, akapelekewa majina, akasema hawakufanya vizuri. Safari hii nataka waje wafanyie uchaguzi State House. Kumbuka uchaguzi wa COTU ufanyiwe State House. Nikauliza mzee, sisi watu wa trade union saa nyingine tunachapana makonde. Sasa makonde tukichapana State House, dunia nzima sitaona State House haina heshima. Nikaambiwa kunyamaza na kwamba kama amesema itakuwa hivyo. Tukafanya uchaguzi, akasema sasa mtafanyia State House, mimi nikiwa hapa. Tukafanya vile tulivyokuwa tumefanya mwanzo, mara ya kwanza na mara ya pili. Alipopelekewa majina akasema mimi naona hamkufanya vizuri na inafaa iwe kama ifuatavyo. Mimi kama rais nimesema tunaelekea mahali hapo tusipojichunga.
Mahali ambapo tunapotaka jambo lazima rais aseme ndio. Mahali ambapo wananchi wakikataa jambo lakini rais akikataa, basi wananchi wakikubali jambo lakini rais akikataa, basi amri ya rais ifuatwe badala ya wale wengi. Wana ODM mna wajibu mkubwa mkubwa zaidi wa kusimama imara kama tulivyosimama wakati ule. Msimame imara kusema la kwa makosa. Msimame imara kusema la kwa rais. Msimame kusema la kwa mbunge anapokwenda kando. Na tusimame imara tukiongozwa na si mwingine ni ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Huu ndio wajibu ambao mnao. Na watu wa Vihiga, nyinyi mnao wajibu mkubwa zaidi. Kwa sababu wakati wa ukoloni mara mwanzo kabisa, sisi tukiwa bado watoto wachanga miaka 4, 5, 6, Central Association ya Waluhya ilisimama imara kupigania uhuru pamoja na wazee wa Kikuyu, pamoja na wazee wa Jaluo. Na tulisimama imara mpaka hata Elijah Masinde akatokea. Akashikwa mara nyingi, lakini hakuwa amesoma, lakini alisimama imara mpaka damu ikamwagika Kimilili. Elijah kaimba, amabanga akajujuka Kimilili, amabanga akajujuka Kimilili, amabanga akajujuka Kimilili, na mwesi mwabona. Damu iliyomwagika Kimilili hamkuiona. Ilikuwa inatafuta uhuru, haki. Elijah genyangasi, Elijah genyangasi, Elijah genyangasi, Kenya nguvu wangajwe. Elijah nataka nuru tupu, mwangaza. Mwangaza ni haki kwa watu wote. Wakati vitu vinapopanda bei, mtu anapandisha kodi jinsi anavyotaka, hiyo siyo nuru, hiyo ni giza. Na lazima msimame imara kusema la. Naambiwa wakati umesema umekwisha, lakini kuna wimbo ndugu yangu Raila huwa anapenda kuusikia. Mbeye kulujendo,
Nzitsanga,
mbeye kulujendo, piga makofi.
anga,
Mbeye kulujendo,
nzitsanga,
mbeye kulugendo, nziza, inze mbeye kulugendo, nziza, inze mbeye kulugendo, nziza.
nzitsanga, nzitsanga, nzitsanga.
Hambi kokonyane.
Fwesi khuluchendo.
Mbarikiwe sana.
Thank you very much. Asante baba yangu Honorable Omido. Enda salamia ndugu yako. Kwa sababu ya muda, wala ambapo anijui, mimi ndo county chairman wa chama cha ODM Vihiga County, Zebeto Sabwa, nikiwa pia naibu wa machamani wote in the country chini ya Honorable Aladwa.